Best topics.
Hili ni moja ya masomo yangu mazuri.
Hebrews 11 verse 1.
Waibrania 11:1.
Hallelujah. You found it, read it.
Waibrania 11:1. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Jump to verse 6.
Na mstari wa 6, twende mstari wa 6.
Read it.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Go to 32 up to 40, verse, the same chapter.
Mlango huo huo, mstari wa 32 mpaka 40. Twende 32 mpaka 40. Inasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na baraka za Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi na wageni. 35. Lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, na mafungo na kutiwa gerezani. 37. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
39.
Watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi. 40. Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Thank you, Lord, for the reading of your word.
Asante kwa neno lako.
May it speak to us this morning.
Hebu ili tunene asubuhi ya leo.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
You can have your blessed seats in Jesus' name.
Hebu kaa katika kiti chako cha baraka.
Put your hands together for our wonderful worship team.
Tupigie kikundi chetu cha kuabudu.
Come on, celebrate the worship team.
Hebu ashangilie kikundi chetu cha kuabudu.
The Lord bless you. Thank you for your service.
Asante kwa kazi yenu nzuri.
This morning I want to speak to us
Asubuhi ya leo nataka kuwaongelesha
on a subject or a sermon I call Faith and Choices.
Kuhusu fundisho ambalo nimeliita imani na chaguo zetu wenyewe.
Faith and Choices.
Imani na chaguo zetu wenyewe.
I really want to trust God for the grace of teaching
Nataka kumwamini Mungu kwa sababu ya neema ya kufundisha,
so that we can go step by step,
ili tuende hatua kwa hatua,
so that we don't leave anybody behind.
ili tusimwache mtu nyuma.
So I covet your prayers as well.
Na pia nahitaji maombi yenu
The grace for teaching.
na pia neema ya kufundisha.
I know the grace for preaching is available,
Najua neema ya kuhubiri iko,
but sometimes we need to be taught.
lakini wakati mwingine tunahitaji kufundishwa.
This is one of the topics that I would love to really have that grace to teach it.
Na hili ni fundisho ambalo linataka neema ya kufundisha.
Because faith is one of the factors that keeps a believer going.
Na imani ni kitu ama ni kanuni moja ya mambo ambayo mwanadamu anahitaji aendelee katika.
Blessed be the name of Jesus.
Na jina la Bwana libarikiwe.
So bear with me today if I just want to go slowly.
Niwie radhi asubuhi ya leo nataka kwenda polepole.
We don't have to finish it today.
Si lazima tumalize leo.
It's important for you to go out of the house of God with a point rather than going with a lot of things that you cannot tell which one was said where at what time.
Ni vizuri wewe kutoka katika nyumba ya Bwana ukiwa umejipatia kitu kimoja kuliko mambo mengi ambayo hujui ni ipi ulishika.
Amen.
Now, we all know
Na sote tunajua
the weight of a choice.
uzito wa uchaguzi wetu, uzito wa kile ambacho tunachagua.
The weight of a choice. We have made choices,
Tumefanya vitu vingi, uchaguzi mwingi,
whether small ones or big ones.
Uchaguzi kidogo ama kubwa,
Some of these choices don't need faith.
na moja kati ya hizo chaguzi zetu hazihitaji imani.
For example, what to eat.
Kile ambacho utakula,
You can wake up today and decide, today I'm going to eat boiled chicken.
na unaweza amka leo ukasema nataka kula kuku wa kuchemsha.
You can wake up today and say, today I want to eat boiled maize.
Na leo unaweza amka ukasema nataka kula mahindi ya kuchemsha.
I mean, you don't have to put a lot of thought to it
Wewe hauweki sana akili nyingi kwa jambo kama hilo,
because they are small, small choices.
maana hizo ni vitu ambavyo mnachagua vidogo vidogo tu.
Others may feel monumental.
Wengine wanaweza ona ni kitu kikubwa.
Some choices may feel monumental. Monumental, sorry.
Chaguzi zingine zaweza kuwa ni kubwa,
For example, choosing a job that pays more than what you currently having.
na kama vile kuchagua kazi kuliko ile kazi ulionayo, kazi kubwa kuliko,
Or forgiving a friend who betrayed your trust.
ama kumsamehe rafiki ambaye alikana uhusiano wenu.
These ones are monumental choices.
Hizi ni chaguzi kubwa, ni kitu ambacho unachagua kikubwa,
Choosing between a compromise and a conviction in a meeting.
na kuweza kuchagua kati ya kitu ambacho utakubaliana nacho ama kile utakubaliana.
You feel that I need to compromise so that for the sake of peace, for example,
Unaweza sema nataka nikubaliane na hichi kwa sababu ya amani.
let me accept what you are proposing to me.
Hebu nikubali kile unaniletea kwa sababu ya amani.
There is also a choice coming through conviction.
Kuna ule uchaguzi ambao unakuja kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya moyo wako.
That deep within your heart, you are convicted that this is the way to follow.
Ndani ya moyo wako umeshawishika kwamba hiki ndio kitu nafaa kufuata.
You are convicted deep within you that Jesus is the only way.
Umeshawishika ndani yako kwamba Yesu ndiyo njia ya pekee.
So you will not compromise for anything else
Wewe hutakwenda kwa njia nyingine
that tries to introduce to you another way that is not Jesus Christ.
ambayo inaleta njia nyingine ambayo sio ya Yesu Kristo.
You can also make a choice of staying in a draining situation
Unaweza fanya uchaguzi ukae katika mahali ambapo panakufinyilia
or stepping out to the unknown.
we, ama uingie katika mambo ambayo haeleweki.
We read about the story of Abraham.
Tunasoma hadithi ya Abrahamu.
When he was told to get out of his kindred
We alipoambiwa atoke katikati ya watu wao
to a place where God would show him.
aende mahali ambapo Mungu atamuonyesha.
Now, Abraham would have chosen to stay in that draining situation or in the place where he has been so much used to,
Yeye Abrahamu angechagua kukaa mahali ambapo amezoea,
refusing to take a step of faith and getting out to the unknown because God has called him out.
ama achukue hatua aende mahali ambapo Mungu amemchagulia ambapo pia yeye hajui.
We all of us have found ourselves in same situations
Sisi pia tumejikuta katika zile hali,
where we really have to make a decision.
mahali ambapo tunafaa tufanye uamuzi.
We have to make a choice.
Lazima tufanye uamuzi.
There is nothing else that is left other than choosing.
Hakuna kitu kingine kimebakia ni kufanya uamuzi.
And at times like that, we pray and ask God, tell me or just show me what to do.
Wakati kama huo unamwambia Mungu, hebu nisaidie nifanye uamuzi.
Give me a guaranteed outcome.
Hebu nipe kitu ambacho kinaeleweka.
Blessed be the name of Jesus. May I know that as I make this decision,
Jina la Yesu libarikiwe. Hebu nijue ninapofanya huo uamuzi, ninapochagua huu uamuzi,
as I am choosing this choice, I am doing it in alliance with your word.
ninafanya kulingana na neno lako.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
But we need to pause and ask ourselves this question.
Tunafaa tusimame kidogo na tujiulize, je, zile uamuzi tunafanya,
In the choices that we make, are they aligning with the faith that we profess?
je, zinaambatana na ile imani ambayo tunatangaza?
In the same question we ask ourselves, so what is this faith
Na katika lile swali tunauliza, hii ni imani gani
that we want to have a guaranteed outcome from?
ambayo tunataka tujue matokeo yake,
Or is it something that is beyond our thoughts?
ama ni kitu zaidi ya akili yetu?
Is it something that we feel?
Ni kitu ambacho tunakihisi
Or is it a place where we need to be at?
na ama ni mahali ambapo tunafaa kuwa?
So wherever you make choices, that is where faith meets life.
Wakati unafanya uamuzi, hapo ndipo imani inakutana na maisha.
Wherever you are making choices, we that are in Christ, that is where our faith meets our lives.
Wakati unafanya uamuzi, sisi tulio ndani ya Kristo, hapo ndipo imani yetu inakutana na maisha yetu.
It can die or receive life. That is what I mean.
Inaweza kufa ama ipokee uzima.
So where we have read in Hebrews chapter 11,
Pahali tumesoma katika Waebrania 11,
it begins by saying what faith is.
inaanza na kusema imani ni nini.
It says that now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Now, the Greek word that was used to translate substance,
Na lile neno la Kiyunani ambalo lilitafsiriwa
it literally means a confident assurance.
ni kuwa na hakika,
It is like a foundation,
ni kama msingi,
something that is steady,
kitu ambacho ni imara,
that something that is immovable.
kitu ambacho hakitikisiki.
So this faith is a substance.
Hii imani ni kitu imara, ni kama ile hati miliki ya shamba,
It's like a title deed. It is a confident assurance.
ni kuwa na hakika ya kitu ambacho ni imara,
It is not wishful thinking.
si mambo ya kudhania ama kufikiria,
It is possessing the promise
ni kupokea ile ahadi sasa
now because of who has promised it.
kwa sababu ya yule aliyotoa hiyo ahadi.
Let's say that again.
Hebu niseme tena, sasa imani
That now faith, this which the writer of Hebrews says is a substance,
na kama vile mwandishi wa Waebrania amesema ni kitu,
we can liken it to a title deed.
ni kama ile hati miliki ya shamba, kitu hakika, kitu imara.
A confident assurance. It is like receiving a promise and possessing it.
Ni kama kupokea ahadi na kuikamata.
Now, that promise has not been fulfilled yet.
Sasa hiyo ahadi haijatimilika,
It has not been made into a reality.
hiyo ahadi haijatimia,
But based on the person that has given a promise,
lakini kwa sababu ya yule mtu aliyetoa hiyo ahadi,
you can be sure that whatever was promised will come to pass.
wewe unakuwa na hakika kwa sababu ya yule aliyesema itatokea.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
There are kinds of people who, when they give you their word,
Kuna watu wakati wanakupa neno lao,
you rest assured that whatever they have promised, they will surely fulfill it.
wewe unakuwa na hakika kwamba kile walichosema kitatimia,
Because over time, they have proved themselves faithful.
maana kwa wakati mwingi wao wakisema linatimia.
They will tell you, let's meet at 4 p.m.
Wakikwambia hebu tukutane saa 10,
3:55, they will be there.
saa 9 na dakika 55 wako pale,
So that they don't miss that appointment.
ili wasikose ile mkutano.
There are others who will give you a promise,
Wengine watakupa ahadi,
but you will not settle.
wewe hutakaa.
Because they have told you over and over again.
Wao wamekwambia mara nyingi na nyingi na nyingi,
They have sweared even by the heavens and the earth. They have given you every promise, every word,
wamekupa kila ahadi
trying to convince you that they will promise what they have said.
ili wahakikishie kuwa watafanya kile walichosema, kwa sababu ya tabia yao.
But because of their character, you rest assured knowing hiyo nitaiamini nikiona.
Wewe unakuwa uamini lile walilosema.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
So this kind of faith that Hebrews is talking about
Hii aina ya imani ambayo Waebrania anasema inatupa ujasiri kuipokea ile ahadi ya Mungu katika maisha yetu kwa sababu ya tabia hiyo ya Mungu.
gives us the confidence to possess the promise of God in our lives because of his character. He gives a promise and he fulfills it.
Yeye anapeana ahadi na anaitimiza.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Now, the word that calls it evidence, as we continue,
Na ile inaitwa
the evidence of things not seen.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Faith in itself is a proof,
Imani yenyewe ni hakika,
is an evidence of the invisible spiritual reality.
ni bayana, ni bayana ya mambo yasiyoonekana ya kiroho.
That those spiritual things are more true
Hayo mambo ya kiroho yako dhahiri na ya kweli katika hali ambazo hazionekani.
than your visible circumstance. In other words, when you are feeling sick,
Katika njia nyingine, Wakati unajisikia mgonjwa,
and you have gone to the doctor and they have confirmed you have dengue fever,
wewe madaktari wanakuambia una dengue fever,
and you go back to the word of God and you read the scripture that says by his stripes you have been made whole,
na unarudi kwa neno la Mungu, na unaposoma neno la Mungu kwamba kwa kupigwa kwake tumepona,
the reality of your healing
yule ukweli wa uhalisia wa kupona kwako iko kweli
is so true even in the face of the pain of dengue fever.
hata katika ule uchungu wa dengue fever.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
So it is the evidence.
Ni bayana, ingawaji nasikia uchungu, mimi nimepona.
Although I am feeling pain, scripture says I am healed. So I need to activate that evidence.
Ni lazima niuchochee ule ukweli na nichochee
I need to stir it up so that I can live that healing.
ili nisikie ule uponyaji,
So that I can experience that healing.
ili nipate ule uponyaji.
Because faith as a substance, faith as an assurance, faith as a foundation has given me an evidence
Kama imani ni bayana, yego, imani kama hakika, imani kama msingi imenipa ukweli ama hakika
of the invincible spiritual reality
kwa mambo ya kiroho ambayo sijayaona.
that it is more true than what I am going through at the moment.
Mambo hayo ni kweli zaidi ya yale ninayopitia.
So it is correct for us to say
Ni vizuri kwetu kusema
that faith is treating God's future promise
kwamba ni kupokea vitu vya Mungu ambavyo vinakuja
as present reality.
kama vitu ambavyo vimetokea saa hii,
Because you trust his character.
maana unakubaliana ama una imani na tabia ya Mungu.
Ooh, glory be to God. We'll say that again.
Hebu niseme tena,
That faith, we can say faith boldly,
tunaweza sema imani
is treating God's future promise
ni kuweza kuchukua ahadi za Mungu za huko mbele
as a present reality.
kama kitu ambacho ni cha sasa, maana tunakubaliana na tabia ya Mungu.
Because we trust his character. One of the characters of God is that he is faithful.
Mmoja ya tabia ya Mungu kwamba yeye ni mwaminifu.
He gives a promise and he comes to fulfill it.
Yeye anapeana ahadi na anakuja anaitimiza.
So if God says that I have healed you,
Na Mungu anaposema nimekuponya,
we have no option than to walk in that healing.
na hakuna njia ingine ni sisi kutembea katika uponyaji.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
When God says that I have lifted you,
Mungu anaposema nimekuinua,
we have no option than to rise.
na hakuna njia ingine ni kusimama.
Even though the present reality calls us for us to remain down and casted,
Ingawaje hali ya sasa inatufanya sisi tujisikie kukaa chini,
calls for us to remain defeated and discouraged.
inatufanya sisi tukae chini kama watu wameshindwa.
On Friday, we were here with the ladies,
Ijumaa tulikuwa hapa na wadada,
and in one of the points that we were talking about
katika mambo moja tulikuwa tunaongea
is that everything works together for good
kwamba mambo yote yanatokea kwa wema kwa wale wampendao Mungu, na mambo yote ni mambo yote, ndani uchungu, kukataliwa ndani, kushindwa ndani,
of those that love God. And everything means everything. Pain included, rejection included, failure included, job termination included.
kufutwa kazi ndani,
All those things, scripture says that they happen for good
kwamba mambo yote hayo yanatokea kwa wema kwa wale wampendao Mungu
of us that love God and are called in accordance with his purposes.
ambao wameitwa kwa ajili ya sababu zake.
So it is God that is working the good.
Mungu anafanya katika wema,
Although the reality is that I have lost my job.
ingawaje hali halisi kwamba nimepoteza kazi.
The reality is that I have lost my marriage.
Njia halisi, neno halisi kwamba nimepoteza mando,
The reality is that I have gone or I have failed in my academics.
kwamba nimeanguka katika mitihani yangu, hali halisi.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Yesu libarikiwe.
But in that pain, we can take God's future promises, the promises of restoration, that I will restore to you the years
Lakini katika huo uchungu tunaweza chukua ahadi za Mungu za hapo mbele, ahadi za kuregeshwa upya, kwamba nitakuregeshea miaka
that the cankerworm has eaten,
ambayo kutu ilikula, parare walikula.
the locusts have eaten. I, the Lord, will restore.
Mungu, mimi nitakurudishia ile hali halisi,
The situation at the moment is I am still at a loss.
mimi kwamba niko katika hasara na ndoa yangu imeanguka,
Is that my marriage has gone down the drain. Is that my children have become rebellious.
watoto wangu wamekuwa wakaidi,
Is that at the place of work I have been framed and I have been sacked.
mimi katika pale pa kazi nimewekelewa maneno, nimefutwa, haijabadilika, nina uchungu.
So it has not changed. I am still paining. But in the pain, God is working out some good.
Lakini katika uchungu Mungu anafanya mambo mazuri.
God is working out some good.
Mungu anapika kitu kizuri.
So I only need to
Believe.
Mimi tu nahitaji kuamini, nahitaji tu kushika zile ahadi za Mungu.
I only need to possess those promises of God that though I have lost now, a restoration is awaiting me.
Ingawaje nimepoteza sasa, urejesho unaningojea, urejesho unakuja.
A restoration is coming. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then I came to find out something.
Na unajua niligundua kitu,
Sometimes when Christians are praying for restoration,
wakati Wakristo wanaombea urejesho,
we always have a mind of getting back to the place you were at,
wewe unatarajia kurudi mahali ulipokuwa,
so that you can go now walking with your shoulders high.
ili uende umeinua mabega juu.
I told you I serve a mighty God.
Mimi mwajua ni mimi ni Mungu, mimi ni mtu ambaye ninatumikia Mungu mkuu.
Hey. And then we sing that song.
Alafu tunaimba huo wimbo.
Waliokudharau siku moja
Wale waliokudharau siku moja, Yes, watakusalimia kwa heshima.
watakusalimia kwa heshima. And you make sure you get back to work that day when everybody has reported.
Wewe unaingia kazini wakati kila mtu ameingia.
Because you're thinking the kind of restoration God is talking about is for him to take you back to that place.
Wewe unafikiria ule urejesho Mungu kwamba Mungu akuregeshe pale pale.
While it is true, he can take you to that place.
Ndio, ni kweli anaweza kuregesha.
But God is the owner of greener pastures also.
Mungu pia ni Mungu wa malisho mabichi.
I say God is also the owner of greener pastures.
Mungu ni Mungu wa malisho mabichi.
He can restore you on another greener pasture.
Yeye Mungu anaweza kupeleka pengine.
Ooh, glory be to God. Bible says that faith is a substance.
Biblia inasema kwamba imani ni kitu,
It is something that can be touched.
ni kitu ambacho chaweza shikika, ni kama hati miliki ya shamba.
It is like a title deed. You see, when you produce a title deed,
Wakati unatoa ile title,
even though you have not yet received that land physically,
ingawaje hujapokea ile ardhi,
you are the rightful owner
wewe ndio mmiliki halisi wa pale, wa hiyo ardhi.
of that land. So what am I trying to tell us?
Je, nakwambia nini?
That we can boldly treat faith
Tunaweza tu kuchukua imani,
as receiving God's future promises
ni kama kuchukua ahadi za Mungu za huko mbele, kama vitu ambavyo vikahalisi sasa.
as a present reality. Even when you are at pain,
Hata ingawaje uko katika uchungu,
you receive the healing and comfort of God,
unachukua ule uponyaji na kuponeshwa na Mungu, inakuwa halisi ndani yako,
and it becomes a reality in your life. So faith is not an absence of doubt.
kwamba imani ni sio kuwa ati hauna shaka,
It is not an absence of doubt.
sio kuwa ati hauna shaka,
It is the presence of trust
ni kuwa na kuamini katika ile shaka yako.
in the face of doubt. Somebody give a clap unto the Lord.
Mungu, mtu ampigie Mungu makofi.
Faith is not the absence of doubt,
Kwamba imani sio ati huna shaka,
but it is the presence of trust.
lakini ni kuwa wewe unaamini,
Although I have lost my job, although I have lost my investment, I trust God of restoration.
ingawaji nimepoteza kazi, ingawaji nimepoteza vitu vyangu, lakini naamini Mungu anirejeshe.
I trust God of a second chance. I trust God of 100 chance.
Namwamini Mungu kwa kurejesha. Naamini Mungu kwa vitu mara 100.
Because God does never get limited of chances.
Mungu haishiwi na nafasi.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
So faith is not the absence of doubt.
Kwamba imani sio kuwa hata hauna shaka,
So whenever you are doubting, you are in your correct nature as a human being.
ingawaji unakuwa na shaka, wewe uko katika hali halisi kama mwanadamu.
The children of Israel, while they were running away from Pharaoh,
Wakati wana wa Israeli walikuwa wanamkimbia Farao,
when they reached before the Red Sea,
walipokuwa wamefika katika bahari ya Shamu, ya shaka ikawaingia, ikaanza kuwaingia.
doubt began taking over them. Because when they look back, the chariots are coming, furiously coming to take them back.
Wanapoangalia nyuma, yale majeshi yanakuja, wanakuja kuwachukua warudishe.
And here is a Red Sea.
Hapa ndio bahari.
And Moses the stammerer.
Yule Musa ambaye anaongea na
Have you ever talked to a stammerer?
Je, ushaongea na mtu ambaye kigugumizi?
A person that will take 5 minutes to explain to you one point.
Mtu kigugumizi ambaye anachukua dakika 5 kukueleza neno.
Now, imagine Moses the stammerer
Hebu wewe fikiria Musa kigugumizi.
trying to convince the children of Israel
Yeye anajaribu kuwaelewesha wana wa Israeli na ile katika yale maongezi ya kigugumizi kwamba Mungu atawakomboa.
with a stammerer's tongue that God is going to deliver them. Picture that. Imagine.
Hebu fikiria.
God. And we respect the stammerers. Please do not take this personal.
We just want to, we want to have that experience.
Tunawaheshimu wale vigugumizi. Tunataka tufikirie ile hali.
Pharaoh is coming behind us.
Farao anakuja na majeshi yake.
Fast and furious.
Wanakuja wakali.
Yeah, have you watched that movie? Fast and Furious.
Wanakuja mbio na ni wakali.
So Pharaoh is coming like that.
Farao anakuja hivyo.
Fast and furious.
Anakuja mbio na ni mkali.
Very angry.
Amekasirika.
And Moses is here.
Na Musa yuko hapa. Mu, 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 mu.
In fact, you will be tired.
Wewe utachoka.
That's why they were asking him, Moses, do you mean in Israel, in Egypt there were no graves?
Ndio maana walikuwa wanamuuliza, je, huko Misri hakuna makaburi?
Because they are trying to understand.
Wanajaribu kuelewa.
The man is here. He has not even finished God.
Yeye bado hajamaliza hata ile kusema Mungu.
God told him to tell them, be still.
Kwamba wawe imara.
So imagine, be, be, be,
Ku, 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 ku,
be
ku,
still.
ku, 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 ku. Hey, kuweni.
And the enemy is coming.
Na Farao anakuja mbio.
Doubt will begin to come out.
Shaka itakuingia tu.
Because this leader that we are trusting him, that we are waiting for him to give us a word, is taking forever to give us a word.
Huyu kiongozi ambaye tunamwamini, yeye tunamngojea tupe neno. Yeye anachukua milele kuongea neno moja mpaka lile neno likatoka.
But finally, God, the word came out. And they crossed over.
Wakavuka ile bahari.
Thank God.
Shukuru Mungu,
Because God can use anything.
maana Mungu anaweza tumia chochote.
There were people who were fluent speakers,
Kuna watu walikuwa na wanenaji wazuri, Mungu hakuwatumia.
but God did not use them. So my point is this, eh?
Neno langu ni hili, Mungu anaweza tumia chochote, hata huyo kigugumizi,
God can use anything, including a stammerer, including a person that is of any physical disability.
hata yule mtu ambaye ni mlemavu.
To God is a master planner, master user of things that look like they have no use.
Mungu ndiye anayepanga, yeye ndiye anayetumia vitu ambavyo havionekani kama vinaweza tumika.
So in that presence of doubt,
Katika hiyo hali ya kuwa na shaka,
you can find trust that God will not allow these Egyptians to capture us back.
unaweza pata kwamba huyu Mungu atakubali hawa wa Misri watufikie,
And that God will not allow this sea, this water to swallow us.
na Mungu atakubalia hii bahari itumeze.
He's going to send us a hope.
Yeye atatutumia tumaini.
I came to speak to somebody this morning that is maybe facing a Red Sea situation.
Nimekuja kuongea na mtu asubuhi ya leo. Wewe yaweza kuwa unakumbana na bahari ya Shamu.
You are at a place you don't know what to choose.
Wewe uko mahali ambapo hujui utachagua nini.
You do not know what else holds for tomorrow.
Wewe hujui ni nini kiko kesho.
There is a lot of doubt in your heart.
Kuna shaka nyingi ndani ya moyo wako
Thinking this thing that you have been told over and over does not work.
kwamba haya mambo umeambiwa siku baada ya siku hayafanyi kazi.
I came to tell you this morning, even deep down that doubt, you can still have trust.
Nimekuja kuambia asubuhi, ndani ya hiyo shaka unaweza kuwa na imani,
Because you're not putting a trust on any human being.
unaweza weka hakika yako,
You're putting your trust in Jehovah.
unaweka imani yako katika Jehova, unaweka imani yako katika Yesu.
You're putting your trust in Jesus. He has proved his character of speaking a word and fulfilling it.
Yeye amethibitisha tabia yake ya kusema neno lake na kulitimiza.
So 11:6, Bible says in Hebrews
Katika mlango wa 6 Waebrania,
11:6, the same way we read that it is impossible to please him without faith.
lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
So in that doubt that you are in, you can surely afford a presence of trust.
Katika hiyo shaka uko ndani yake, unaweza kuwa na hakika ya imani,
You can bring yourself to believing him.
unaweza kujileta katika kumwamini
Because he says he is the ultimate reward.
yeye. Ndiye wa pekee ambaye anapeana thawabu.
He is the ultimate reward.
Yeye ndiye anapeana thawabu.
Blessed be the name of Jesus. He says, he who comes to him
Maana mtu amwendeaye lazima aamini, lazima aamini.
must believe. Must believe. In the presence of your Red Sea situation, in the presence of your stammering tongue,
Katika hali yako ya bahari nyekundu, katika hali yako ya kigugumizi, lazima uamini,
you must believe. In other words, you must activate your faith.
lazima uchochee imani yako,
You must bring it To being alive.
Uilete iwe hai.
Because he who comes to him must first believe that he exists and that he rewards those who diligently seek for him.
Maana amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
So the ultimate reward is God himself.
Yule anayepeana thawabu ni Mungu mwenyewe.
He said to Abraham in Genesis chapter 15 and verse 1.
Yeye alimwambia Abrahamu katika Mwanzo 11 moja, usiogope, nitakuwa na wewe.
He said, do not be afraid. I will be with you. Because I am your extremely great reward.
Mimi ndiye ninakupa thawabu mkubwa.
So faith is not an outcome of, it's not a guarantee outcome of something.
Kuwa na imani sio kuwa ati na hakika kuwa ya kitu kitatokea saa hiyo.
But the guarantee of getting God.
Ni kuwa na hakika ya kwamba umempata Mungu.
Now, I don't want you to be lost.
Na sitaki upotee.
Faith is not just a guarantee of an outcome of unearthly material things.
Kwamba kuwa na imani si kuwa na hakika ya kwamba ya vitu vya hapa duniani.
That you believed God, in quotes, that you believed God for a house.
Kwamba ulimwamini Mungu kwa ajili ya nyumba.
That you believed God for a car.
Ulimwamini Mungu kwa ajili ya gari.
That you believed God for all those earthly things.
Ulimwamini Mungu kwa hivyo vitu vyote vya dunia.
It's not an ultimate proof of faith.
Sio haionyeshi kwamba wewe uko na imani.
The ultimate proof is that you have found God.
Kwamba lile jambo la hakika ni kwamba umempata Mungu.
The owner of the things.
Yeye anayemiliki hivyo vitu.
So instead of running after things,
Si badala ya kukimbilia vitu,
why not run after the owner of the things?
wewe mkimbilie mwenye vitu.
That is the ultimate reward. God is the ultimate reward of himself.
Yeye ndiye mwenye thawabu.
He rewards us with him.
Yeye anatupa thawabu wakati tumemwamini,
When we have believed in him, when we have built our faith in him, he gives himself to us.
wakati tumejenga imani yetu ndani yake, Yeye anajionyesha kwetu.
Now, in verse number 32 up to 35,
Katika mstari wa 32 mpaka 30,
we see two kinds of outcomes.
tunaona hali mbili.
Two outcomes of faith.
Mambo mawili yanayotokea kwa sababu ya imani.
One was a victory parade.
Kwamba moja ni ile paredi ya ushindi.
They were victorious.
Walikuwa na ushindi.
They conquered kingdoms.
Walishinda falme.
They administered justice.
Walipata haki.
They shut the mouth of the lions.
Walifunga vinywa vya simba.
They escaped the edge of the sword.
Walikimbia ule ukali wa upanga.
Victory parade.
Ushindi.
So faith can bring an outcome of victory.
Imani inaweza leta ushindi.
When you have escaped a sword.
Wakati umekimbia upanga.
When we came to Kesha, one of the ladies was testifying of how God averted an accident for their child.
Tulipokuja Kesha, kuna dada mmoja alitoa ushuhuda vile Mungu alimwepusha na ajali.
That is a victory parade.
Huo ni ushindi.
That where they were standing,
Wakati mahali walipokuwa wamesimama,
when they left immediately, they stepped out of that place.
walipotoka tu mahali walipokuwa wamesimama,
A speaker that was tied up fell down right where they were standing.
Ile spika iliyofungwa chini, iliyofungwa juu yao ikaanguka.
And she testified and said, because I serve a mighty God, a living God.
Ni kwa sababu namtumikia Mungu mkuu na muamini Mungu.
Now you can call that faith in God that has brought a victory parade.
Hiyo ni imani ndani ya Mungu imeonyesha ushindi.
The lions' mouths were shut.
Midomo ya simba ikafungwa.
Remember the days of Daniel, when he was taken and thrown into the pit
Wakumbuka nyakati za Daniel, wakati alipotupwa katika ile
with lions that were so hungry.
na yale masimba yaliyokuwa na njaa.
But by faith, the lion's mouth was shut.
Kwa imani midomo ya simba ikafungwa.
And he was not eaten.
Na yeye hakuliwa.
He was not devoured.
Yeye hakuharibiwa.
But also in the same chapter, from verse 35 up to 38,
Na katika mlango huo huo, kuanzia mstari wa 35,
we also see another side of, or an outcome of faith.
na kwa tunaona matokeo mengine ya imani.
The book of Hebrews 11 talks, we can call it the chapter of faith.
Na kitabu cha Waibrania tunaona kwamba ni kitabu cha imani.
The generals of faith are mentioned there. By faith Sarah, by faith Rahab, by faith all those people are mentioned in this chapter.
Majemedari wa imani wote wametajwa pale kuanzia mlango wa 35.
But from verse number 35,
Lakini kuanzia mstari wa 35 kipande cha pili,
B, others were tortured and refused to be released so that they might gain a better resurrection.
Lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
That is also an outcome of faith.
Hayo ni matokeo ya imani.
That sometimes it is not just to be delivered out of the pain.
Na wakati mwingine tu sio kukombolewa kutoka katika ile hali,
It's not a quick escape route.
sio kutolewa haraka katika ile hali,
But by faith they chose to be tortured.
lakini kwa imani wakakubali kuteswa.
So sometimes going through faith or through pain can be a sign of your faith.
Na wakati mwingine kupitia uchungu yaweza kuwa ishara ya imani yako.
No, when we begin talking about pain, people don't like pain.
Tunapoongea kuhusu uchungu, watu hawapendi uchungu.
Because when we got born again, Jesus took it over.
We ulipookoka Yesu alichukua uchungu wote.
No more challenges.
Hakuna changamoto tena, hakuna uchungu.
No more pain. Listen, you will encounter double pain.
Wewe utapata uchungu mara mbili, maana wewe sio ulimwengu huu, na maana wewe sio ulimwengu huu.
Because you are not of this world. And because you are not of this world, the owner of this world will desire to make you feel pain.
Yule mwenye kumiliki hii dunia atataka wewe upitie uchungu.
So as the heathen go through pain,
Wakati wale ambao hawajaokoka wanapitia uchungu, yako ni mara mbili, maana wewe si wa huku.
yours is double. Because you are not of this world. But even in that pain, you can choose to go through that pain by faith.
Lakini katika huo uchungu unaweza chagua kupitia uchungu kwa sababu ya imani.
And they refused to be released
Na wakakataa ukombozi
so that they might gain a better resurrection.
ili wapate ufufuo ulio bora.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Yesu libarikiwe.
Both groups are celebrating the same faith.
Watu wote wanasherehekea hiyo imani moja.
That by faith we shut the lion's mouth.
We kwa imani wakafunga mimi,
That by faith we took over kingdoms.
kwa imani wakachukua, kwa imani tukakomboa nchi.
By faith we conquered nations. But also the same people are singing that by faith we refuse to be released.
Na watu hao wanaimba, na pia kwa imani tukakataa kukombolewa,
We continue to be tortured,
tukachagua kuteswa
hoping for a better resurrection.
ili tupate ufufuo ulio bora.
Now that is another kind of faith.
Hiyo ni imani ya hali nyingine.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
This is where now choice comes in.
Hapa ndipo uamuzi unakuja.
This is where choice comes in.
Hapo ndipo uamuzi unakuja.
Are you the one looking for the better, the quick escape?
Wewe ni yule anachagua kutoka katika hali haraka, kutoka katika hali ambayo uko haraka.
Quick relief. Yeah, this generation, we are known for instant coffee,
Hichi kizazi ni cha ile kahawa ya haraka haraka, chai ya haraka.
instant tea. You go to the shower and you don't need to use your hand to open.
Unaenda kule bafuni, hutaki kutumia mkono wako kufungua ule mfereji.
We jipitishe tu hapo, maji inaanza kutoka.
Wewe ukipita tu hivyo maji yanatoka yenyewe haraka.
Instant. Instant. So when it comes to faith also,
Wakati inakuja kwa imani,
are you that kind that can say, I cannot tolerate this kind of pain?
wewe ni yule mtu ambaye anasema siwezi vumilia uchungu.
Or are you this one that refuses to come out of that pain, but goes through it by faith that God will bring a resurrection, that God will bring a restoration without me escaping?
Wewe ndiye yule ambaye anachagua kupitia hiyo hali ya uchungu ili Mungu alete ukombozi ama alete uisho haraka.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Faith and choices.
Imani na uamuzi.
Think about Shadrach, Meshach, and Abednego.
Hebu fikiria Shadraka, Meshaki na Abednego.
They had an opportunity to bow before the king.
Walikuwa na fursa ya kumwinamia mfalme.
But they told him, "King,
Wakamwambia mfalme,
we choose the torture.
sisi twachagua kuteswa, tunachagua moto,
We choose the fire. Because we know that the God we believe, the God we worship, is able to deliver us from the fire.
maana twajua yule Mungu twamwamini, Mungu tunayemwabudu, yeye ana uwezo wa kutukomboa.
Is able to deliver us from your grip.
Yeye anaweza kutukomboa kwa mkono wako, hata kama yeye hatatukomboa.
But even if he does not," Now that is a choice of choosing pain.
Huo ni uchaguzi wa kuchagua uchungu.
Choosing to go through pain by faith.
Wewe kuchagua kupitia uchungu kwa sababu ya imani,
Not looking for a quick escape.
sio kuangalia njia ya haraka ya kutoka.
They could just have told one another,
Wangeambiana,
See, we already know that we believe in God.
sisi twajua sisi twamwamini Mungu.
And this king just wants us to bow.
Yeye huyu mfalme tu anataka tumuinamie.
So we can give him lip service
Sisi twaweza muonyesha tu kwa nje
that we are bowing down, but in our hearts we are standing.
sisi kwamba tunamuinamia, lakini ndani ya mioyo yetu sisi hatumuinamii.
We are bowing to him, but in our hearts we know we are worshiping Jehovah.
Tunamuinamia, lakini ndani ya mioyo yetu tunamuinua Jehova.
That would have been a quick escape.
Hiyo ingekuwa njia ya haraka kuepuka lile jambo.
But they chose not to be rescued.
Lakini wao wakachagua kwamba hawatakombolewa.
They said, our God whom we serve, Daniel 3:17 and 18.
Danieli 3:17 na 18 kwamba Mungu tunayemtumikia yeye ana uwezo wa kutukomboa kutokana na mikono yako, kutokana na moto wako, kutokana na minyororo yako, kutokana na kitu chochote kukuhusu.
The God whom we serve is able to deliver us from your grip, from your fire, from your chains, from everything about you. But if not, I came to introduce to us another kind of faith.
Lakini kama sivyo, na imekuja kukuletea imani nyingine.
A faith that says, but if not, I will still continue holding on my God.
Lakini kama sivyo, mimi nitaendelea kumshikilia Mungu.
My business has died, yes.
Biashara yangu imeanguka, ndio.
God is able to restore me.
Mimi Mungu anaweza nirejesha.
But even if he does not restore me, I will still continue waiting on him.
Lakini kama Mungu hawezi, bado nitamngojea.
I have come to introduce that this is a new faith.
Nimekuletea imani mpya, sio mpya tu sana, ambayo inafaa kukuisha,
Not really very new, but something that needs to quicken you. That it is not always looking for a quick escape.
sio tu njia ya kutoka haraka.
Oh, deliver me, oh God.
Mungu nikomboe, nitukomboe na ufungo.
Deliver me from this bondage. Up to when, Lord, will you leave me?
We Mungu usiniache.
There is this other kind of faith that says that I am in pain, yes.
Lakini kuna imani nyingine, ndiyo ni katika uchungu, niko katikati ya moto, Mungu anaweza nikomboa.
I am in the middle of the fire, yes. God is able to deliver me, yes. But even if he does not deliver me, let it be known to you, O King, I shall not bow to you.
Hata kama nikomboi, hebu isikie kwako mfalme, mimi sitakuinamia.
May we be people that can quickly address the situation
Hebu tuwe watu ambao wanaweza nenea hali, uambie hiyo hali, sikia,
and tell it, listen, I know you are the one that calls the shots.
wewe ndio najua, wewe ndio unasema,
You are the dictator of how things can happen.
wewe ndio naye unafanya mambo yafanyike, lakini nina Mungu anaeleza kuleta mabadiliko ya hayo mambo unaona.
But I have a God that is able to bring a change in that which you are trying to bring in my life. And even though he does not bring it at that now,
Lakini kama Mungu haleti sasa,
I will not bow to your situations.
sitainamia hali yako.
How many confident girls can leave an office?
Ni wangapi wenye ujasiri wanaweza toka ndani ya ofisi?
Because the boss has said here is a chance
Na mahali ambapo bosi amesema hii ni nafasi
for you to earn 500,000 Kenya shillings.
ili wewe upate nusu milioni,
On condition,
kuna masharti.
sleep with me.
Wewe lala na mimi.
Some people will go to their status.
Watu wataenda katika status zao, waandike kuomoka.
Kuomoka nayo. Bwana amenikumbuka.
Bwana amenikumbuka.
Bwana hajakukumbuka.
Hey.
Bwana asifiwe sana. Ni boss ndio anakutaka, si Bwana. How many people will be quick to say, boss,
Ni wangapi watasema Bwana mkubwa,
for sure I need this money.
ndio nahitaji hizi hela.
In fact, as I am looking like this, I have already planned for that 500,000.
Mimi unapoangalia hizi laki nusu milioni nishaipangia, lakini nina Mungu
But I have a God that is able to provide for me, even beyond that 500,000.
ambaye anaweza nipa hata zaidi ya hiyo nusu milioni.
So stay with your money.
Kaa na pesa yako, we kaa na kuniinua.
Stay with your promotion. I have a better God.
Mimi nina Mungu bora, mimi nina ufufuo bora, nina urejesho bora, ninaipoteza hiyo.
I have a better resurrection. I have a better restoration. So I will lose as at now. Because of course they will not keep you in that office.
Ni kweli hata kuweka kwa hiyo ofisi.
Because you will begin telling people, unajua, he was telling me 1, 2, 3.
Maana wao watahisi kwamba utaanza waambia watu wengine kile walisema.
So you will be sacked.
Utafutwa, utaambiwa uende.
And you'll be told to go away. But when you bring in the but if not faith,
Lakini ukileta lile neno kama sio imani,
it will no longer be looking for an escape route.
sio njia ya kutafuta njia ya kutokea,
But you will have a confidence
lakini utakuwa na hakika
to endure in the presence of God.
kwamba utavumilia katika uwepo wa Mungu.
So for Shadrach, Meshach, and Abednego, the miracle wasn't necessarily an escape route.
Kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, kwamba ule muujiza hukuwa tu njia ya kutokea,
But the miracle was their endurance in God's presence.
lakini kwamba muujiza ulikuwa kuvumilia kwako katika uwepo wa Mungu.
So you can go through a loss, but in God's presence.
Unaweza pata hasara, lakini katika uwepo wa Mungu.
So you can go through rejection.
Unaweza kupitia katika kukataliwa, kukataliwa na watu,
Rejection of men. But still flourish in the presence of God.
lakini uweze kunawiri katika uwepo wa Mungu.
When the Bible says that there is hope for a tree that has been cut.
Wakati Biblia inasema Kwamba kuna tumaini kwa mti uliokatwa.
That as long as the roots are under the ground
Leo ingawaji tu ile mizizi iwe ndani ya mchanga na ule mshina iko kwenye mchanga na maji yako kule chini.
and the stump is on the earth, yet at the scent of water. Listen, this tree has endured pain.
Huu mti umevumilia.
This tree has been cut.
Huu mti umekatwa.
Cutting is very painful for every living creature.
Kukatwa ni uchungu kwa kila kiumbe.
Cutting is difficult.
Kukatwa ni jambo gumu.
Cutting is painful.
Kukatwa ni uchungu.
But scripture says, as long as the root is still under the ground, this literally means that the person has continued to endure the pain.
Lakini Biblia inasema, lakini ule mzizi kama uko kwenye ardhi,
They are enduring their separation. They are enduring loss in the presence of God.
Hii inamaanisha kwamba huyu mtu yeye anavumilia machungu, anavumilia ndoa, anavumilia kila kitu, lakini katika uwepo wa Mungu.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
They have been cut.
Wamekatwa.
To some extent, no progress.
Katika hali nyingine hawaendelei.
To some extent, no growing.
Katika hali nyingine hawakui.
But as long as the root is still under the ground, my sister, you can lose your marriage today.
Lakini ingawaji mizizi iko kwa ardhi, wewe waweza poteza ndoa yako leo.
But let your root remain in God.
Wachilia mizizi yako ikae ndani.
Let your root remain in God.
Mizizi yako ikae ndani ya Mungu.
God is called the God, the restorer.
Inaitwa Mungu mrejeshi.
He may not necessarily restore you to that one,
Yeye sio tu lazima kurudishe kwa huyo.
but he has a way of cleaning you. Oh my.
Ana njia ya kukusafisha.
He has a way of making you beautiful.
Ana njia ya kukufanya upendeze.
He has a way of elevating you.
Ana njia ya kukuinua.
But your root must remain in his presence.
Lakini mizizi yako lazima ikae katika uwepo wako.
Glory be to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadraka, Meshaki na Abednego
They did not desire to be removed from the fire.
hawakutaka watolewe katika moto.
They said the God whom we serve is able to deliver us.
Walisema Mungu tunayetumikia
But even if he does not deliver us,
hata kama hatukomboi,
be it known to you, O King,
hebu ijulikane kwako mfalme, hatutakuinamia.
we cannot bow to your fire. You cannot bow to your idols.
Sisi hatutainamia miungu yako.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Their miracle was endurance.
Muujiza wao ilikuwa kuvumilia.
Some of us, the miracle we are looking for
Si wengine wetu wa muujiza tunaoangalia si pesa,
is not actually money. It's not actually a promotion, but to learn how to endure.
sio tu kuinuliwa kazi, ni njia ya kujifundisha
To learn how to go and work under pressure.
kufanya kazi chini ya pressure.
Knowing that you have already possessed God's promises.
Wewe ukijua kwamba umepokea ahadi za Mungu,
You are assured.
wewe uko na hakika,
You have a title deed.
uko na hati miliki, wewe umewekwa msingi
You are founded in this one truth that God is with me.
kwamba Mungu yuko pamoja na mimi.
So the greatest test for Shadrach, Meshach, and Abednego
Ule mtihani mkubwa wa Shadraka, Meshaki na Abednego
was actually the evidence that God was with them.
kwamba ni hakika ya kwamba Mungu yuko nao.
Isn't it written that when they were pushed into the fire
Na imeandikwa walipokuwa wanasukumwa ndani ya moto,
and they fell because they were tied,
walikuwa wamefungwa na wakaanguka, waliamka
suddenly they woke up and it was seen another person.
na ikaonekana mtu mwingine, mtu wa nne.
The fourth person. They chose to go through that endurance.
Walichagua kupitia ule uchungu, mtu wa nne akajitokeza.
And the fourth man showed. My sister, you only desire an endurance.
Wewe wahitaji tu kuvumilia, wewe upate
Go through that process with faith. Go through that pain with endurance.
kupitia huo uchungu na imani.
It is out of those tears
Ni katika hayo machozi mtu wa nne atajitokeza.
that the fourth man will come. The fourth man will come in the fire.
Mtu wa nne atatokea katika moto.
The fourth man is not coming in the street.
Huyo mtu wa nne haji barabarani.
The fourth man is coming in the fire.
Mtu wa nne anakuja katika moto.
When you have been given the termination letter, that is the time to see the fourth man.
Wakati umefutwa kazi, huo ndio wakati utaona mtu wa nne.
The fourth man does not come when you are sleeping comfortably.
Mtu wa nne haji wakati umelala.
The fourth man comes when you do not have even a place to sleep.
Mtu wa nne anakuja wakati
But you choose not to go with a second sponsor.
we unakataa kuwa na sponsor.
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 Yeah, you refuse sponsor.
Unakataa sponsor.
And I thought it is only women that are getting sponsors.
Mimi nilifikiria tu ni wanawake wanapata sponsor.
Felix, men are getting sponsors.
Felix. Wanaume pia wanapata sponsor.
A person will come.
Mtu atakuja
I don't know if to say this. God. Old.
mzee,
They try to apply things, but they cannot stick.
wanajaribu kujipaka vitu lakini havishiki uso, lakini akaunti zao zimejaa Wanakuangalia.
But their account is loaded. And they look at you. They ask you, how much is this coat?
Wanakuuliza ili koti pesa ngapi?
How much is this shirt?
Shati pesa ngapi?
Where do you live?
Unaishi wapi?
Do you mind if I change your wardrobe?
Je, nikubadilishie kabati lako?
And now the Luo in him wakes up.
Ule Ujaluo unamwenuka.
He says, oh, why not?
Why not?
Or take, bring it on. We look at Edward. It is not you. This is, God forbid, it cannot happen over your life.
Si Edward.
He begins to shine.
Anaanza kung'ara.
Slowly, slowly, Edward is not coming for prayer.
Kidogo kidogo Edward haji maombi.
Sponsor.
Sponsor.
Kidogo, kidogo, Edward is not coming for kesha.
Edward haji kwa kesha.
Sponsor.
Sponsor.
Slowly by slowly, you meet him.
Unakutana naye.
You greet him.
Unamsalimia.
He says hi.
Anasema hi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I am well.
Niko salama.
What happened to him?
Ilitokea nini?
Sponsor.
Sponsor.
But I came to tell you, the sponsors can still be there.
Lakini nimekuja kuambia wale masponsor wako.
But you choose to remain with your one suit.
Wewe unachagua kukaa na kasuti kako kamoja.
You wear it every time you come to church.
Unakavaa kila siku.
In fact, we don't even need to know if you have come or not.
We haijalishi.
Because we will just look at the position you sit.
Tunaangalia mahali wewe unakaa.
And because in our minds you have already registered, you always come with a blue coat. We know blue coat is there.
Maana tumekuzoea na koti ka blue, tunajua koti ya blue imekuja.
But you have chosen to stay in your endurance.
Wewe unakaa katika kuvumilia kwako.
Brethren, God will appear to you as the fourth man when you continue in your endurance.
Mtu wa nne atajitokeza wakati unakaa katika kuvumilia kwako.
Lose everything you can lose.
Poteza kila kitu.
Go through every pain that you need to go through.
Pitia kila uchungu unaweza pitia.
But I need you to have endurance. I need you to hold on to God.
Lakini inahitaji kuwa na uvumilivu. Mshikilie Mungu.
Because all things work together for good.
Maana mambo yote yafanyika kwa wema.
The working is on Jehovah.
Wewe mwenye kufanya.
The working is on Jehovah.
Kazi ni ya Jehova.
The working is on Jehovah.
Kazi ni ya Jehova.
Hold on to that endurance.
Pitia huo uchungu.
Don't close that business down yet.
Usifunge hiyo biashara.
Hold on.
Shikilia.
Endure.
Pitia.
The fourth man shows when there is fire.
We, mtu wa nne hujitokeza wakati kuna moto.
But the problem with us is we want the fourth man to appear when we are very comfortable.
Tunataka mtu wa nne ajitokeze wakati tumekaa starehe.
We want the fourth man to appear when we are feeling so cute.
Tunataka mtu wa nne atokezee wakati tunapendeza.
One day a sister came to me.
Siku moja dada mwingine akaja kwangu.
And we were praying concerning her job.
Tulikuwa tunaomba kuhusu kazi yake.
And I really took this prayer with the whole of my heart.
Nikachukua maombi na moyo wangu wote.
I prayed like I was depending on that salary. And it is not me.
Mimi niliomba kama ninategemea huo mshahara.
I prayed.
Niliomba.
I declared. I declared things.
Nikatangaza.
We told the people off.
Nikatangaza mambo. Tukaweka watu kando.
But God was looking at us, waiting.
Mungu akawa tu anatuangalia.
Instead of a change happening,
Badala yake mambo yakabadilika.
she was given a termination letter.
Akapewa barua ya kuachishwa kazi.
And she came and told me, Pastor, I have been terminated.
Akaniambia, Pastor, nimefutwa kazi.
I was shattered on her behalf.
Mimi nikanyamaza mbele yake.
Of course, I did not show her that I am shattered.
Sikumuonyesha kwamba nimenyamaza.
I tried to be very strong.
Nikajaribu kuwa mkakamavu.
And to tell her, don't worry, God is in control. But in my heart, I was saying, God, why?
Usijali Mungu. Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa nasema Mungu why?
I have taken time to pray for this one.
Mimi nimemwambia huyu dada.
We have declared, why, God, did you not? Listen, sometimes God wants you to go through the endurance.
Wakati mwingine Mungu anataka upitie huko kuvumilia.
She was not restored.
Hakurudishwa.
But I bet today, she's better than when she was working for that place.
Lakini leo yeye yuko zaidi ya vile alivyokuwa anafanya.
I don't imagine the life she's living right now. She could still be living when she was in that place.
Hata yale maisha yanakaa sasa angeweza kukaa wakati ule.
But it came through the fire.
Lakini alipitia moto.
It came through the termination that we can pray and it doesn't happen.
Akapitia kufutwa kazi ili tuombe na haikutendeka.
Those people in 11 from verse 35 and up to 38.
Wale watu katika mstari wa 35 mpaka 30, mambo mawili tofauti.
Two different things. Sometimes you will pray and it will happen.
Wakati mwingine utaomba itatokea.
Sometimes you don't need to pray out of that situation.
Wakati mwingine
You need to man up.
hauhitaji kuomba utoke.
Yeah. You need to gain some muscle.
Ni lazima upate misuli.
You need to gain some stamina.
Upate misuli.
So that at the end of the day, when you come out of it,
Na mwishowe wa ile safari ukitokezea,
you can confidently say that were it not for God being on my side, let Israel say now, were it not for the hand of the Lord, let Israel say now, Blessed be the name of Jesus.
utasema kama si Mungu kwa upande wangu. Hebu Israeli iseme sasa, kama sio mkono wa Mungu. Hebu Israeli iseme. Jina la Yesu libarikiwe.
The fourth man appears
Mtu wa nne anatokea
in the presence of fire.
katika uwepo wa moto.
Glory be to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
He can appear anywhere, even in times of peace.
Anaweza tokea mahali popote. Wakati wa amani pia anaweza tokea.
But rarely, even when in time of peace he appears,
Na kama wakati wa amani anatokea,
sometimes you may not discover, sometimes you may not even notice that he has appeared.
na wewe utagundua sana, utaona sana mtu wa nne katika amani.
Because you are so comfortable and your life is going on good.
Wewe umestarehe, maisha yako yanakwendea mzuri.
You're singing that song, I feel good. Ta-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Because life is good.
Wewe unaimba huo wimbo I feel good, maana mambo yanakwendea mzuri.
When you come to your house, everything is LG, LG. Life is good. So even when God appears there,
Wakati umeingia ndani ya nyumba yako, kila kitu ni LG, TV ni LG, kabati ni LG, kila kitu kinaenda mzuri. Unaona Mungu hapo.
Exactly. When he appears, you might miss.
Wakati anatokea huwezi muona.
Because you will think it is your status.
Wewe utaona tu ni ile hali yako.
You will think it is your money working for you.
Utaona ni pesa zako zinakufanyia kazi.
But when you are going through that storm,
Lakini wakati unapitia hiyo dhoruba,
don't be quick to cast out Satan.
usiwe wa haraka kumkemea shetani.
Don't be quick to bind witches and sorcerers.
Usiwe wa haraka kukemea wachawi na waganga.
Look for the presence of the fourth man.
Wewe hebu mtafute mtu wa nne.
Look for the presence of the fourth man.
Hebu tafuta uwepo wa mtu wa nne.
Because for sure he is there.
Kwa maana kwa hakika yuko.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory be to God. This morning I have a question for us.
Asubuhi ya leo nina swali.
Which choice are you making?
Uamuzi gani umefanya?
The feel good choice.
Je, ni ile uamuzi wa kuwa unasikia vizuri?
Feel good.
Uamuzi kwamba unasikia vizuri.
I'm just fine with this.
Kwamba mimi ninakubaliana niko sawa.
Lord, don't allow this trouble in my way.
Sitaki hali ngumu katika maisha.
Or you are that person that makes this choice.
Ama ni yule mtu anafanya huo uamuzi.
That I will go through my pain with endurance in God's presence. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hallelujah. Endurance. Pain in God's presence. It is well, brother. You can go through it with endurance. You can go through it with strength. Hallelujah.
Hallelujah.
Blessed be the name of Jesus.
Ibarikiwe jina la Yesu.
You can make a choice that I will go through pain.
Unaweza fanya chaguo ya kwamba nitapitia uchungu huu.
I will go through pain with endurance in God's presence.
Nitapitia uchungu nikiwa navumilia katika uwepo wa Mungu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
What kind of a believer are you?
Je, wewe ni muamini wa aina gani?
Which faith are you taking?
Imani gani wewe unachukua?
The one that takes you out quickly.
Ile ambayo inakuondoa kwa upesi.
The feel-good situation.
Ile hali ambayo inahisi vizuri.
God, deliver me from this.
Mungu nikomboe kutokana na hii.
Or you want God to give you grace to endure the pain.
Ama unataka Mungu akakupe neema ukaweze kuvumilia uchungu.
To endure the pain.
Ukaweze kuvumilia uchungu.
To endure the pain in his presence.
Ukaweze kuvumilia uchungu katika uwepo wake.
This morning God is available.
Asubuhi ya leo Mungu anapatikana.
He is able to give us the grace to endure the pain, to endure the shame in the name of Jesus and come out victoriously.
Anaweza kutupa neema kuvumilia uchungu, kuvumilia aibu kwa jina la Yesu, na ukaweza kutoka kwa ushindi.
I want you to rise up on your feet right now.
Nataka ukasimame kwa miguu yako sasa.
And I want you to look unto Jesus.
Nataka ukamtazame Yesu.
I want you to look unto Jesus.
Nataka ukamtazame Yesu.
I want you to look unto him.
Nataka ukamtazame Yesu.
Because he is the one that we are looking at as the evidence of our faith, as the tangible nature
Kwa sababu yeye ndiye tunayemtazama kama thibitisho ya imani yetu, kama ile hali halisi ambayo inaguzika kwa yale ambayo tunaamini.
of what we are believing in. God told Abraham, I am your reward.
Mungu alimwambia Abrahamu, mimi ni thawabu yako.
It is not about the things that he got, but that he got God, that he got hold of God.
Si kuhusu yale mambo yaliyomiliki, lakini alimpata Mungu. Aliweza kumshika Mungu.
This morning, get hold of God.
Asubuhi ya leo kaweza kumshikilia Mungu.
Get hold of God.
Kaweza kumshikilia Mungu.
The healing that you desire, the restoration that you desire, the peace that you desire, They are all in God.
Ile uponyaji ambayo unatamani, urejesho ambao unatamani, amani ambayo Tamani. Yote yanapatikana kwa Mungu.
They are all in God.
Yote yanapatikana kwa Mungu.
Get God and get healing.
Kawate Mungu kapate uponyaji.
Get God and get your prosperity.
Pate Mungu kapate ufanisi.
Get God and get your comfort.
Kapate Mungu kapate kufarijika.
Get God and get your healing.
Kapate Mungu kapate uponyaji.
He is available this morning. He is available this morning.
Anapatikana asubuhi ya leo. Anapatikana asubuhi ya leo.
Don't be a quick fixer.
Usiwe mtu wa kupata uamuzi wa upesi.
Sometimes choose the hard path.
Chagua ile njia ngumu.
Scripture says that some of them refused to be rescued.
Biblia inasema wengine walikataa kuokolewa.
They refused to be rescued.
Walikataa kuokolewa.
They refused to be comforted.
Walikataa kufarijiwa.
They chose to go on.
Walichagua kuendelea.
They chose even to be slaughtered because they were looking for a better resurrection.
Walichagua kuuliwa. Maana walikuwa wanatazamia ufufuo ulio bora.
This morning we have better promises.
Asubuhi ya leo tuna ahadi nzuri.
This morning we have better restoration.
Asubuhi ya leo tuna kufunguliwa Kuna ukombozi mwema.
We have better redemption. We can trust God. We can trust God to take us through the fire.
Tunaweza muamini Mungu. Tunaweza muamini Mungu akatupitisha katika moto.
We can trust God to take us through the pain, because it is by faith.
Tunaweza muamini Mungu akatupitisha uchungu. Kwa sababu kupitia kwa imani, ni kwa kupitia kwa imani.
It is by faith. The outcome is God himself.
Matokeo ni Mungu mwenyewe.
The outcome is God himself.
Matokeo ni Mungu mwenyewe.
Finding God.
Imani katika Mungu.
Finding God.
Kaa katika Mungu.
Settling in God.
Kukaa katika Mungu.
Because he is faithful.
Kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Open your mouth right now.
Fungua kinywa chako sasa.
Begin to speak to your Father.
Anza kunena na baba yako.
Begin to ask him to help you to make the choices that he desires for you.
Anza kumuuliza akusaidia kufanya chaguo ambaye anatamani kwa ajili yako.
If it is the one for going through with endurance,
Ikiwa ni yeye kupigwa kupitia kwa uvumilivu, ambia Mungu akaongeza imani yako.
ask the Lord to increase your faith. Ask the Lord to increase your strength.
Ambia Mungu akaongeze nguvu yako.
Ask the Lord to give you the grace to run this race up to the end.
Ambia Mungu akakupe neema kukimbia safari hii mpaka mwisho.
You cannot be defeated.
Hauwezi ukashindwa.
You cannot throw in the towel.
Hauwezi ukashindwa.
You cannot be weak in the day of your adversity.
Ukawezi kuwa mdhaifu katika njia.
You cannot be without faith in the day of adversity.
Usikose imani katika njia yako ya uchungu.
Receive strength to run now.
Pokea nguvu ya kutembea.
Receive strength to walk right now.
Pokea nguvu ya kutembea.
Receive strength to soar.
Pokea nguvu ya kupanda.
To continue with endurance.
Ukaendelee kwa uvumilivu.
With endurance.
Katika uvumilivu.
With endurance.
Katika uvumilivu.
In the presence of the Lord.
Katika uwepo wa Mungu.
They were not taken out of the fire. They were not taken out of the fire.
Hawakuondolewa katika moto.
They were not taken out of the lion's den.
Hawakuondolewa katika moto. Hawakuondolewa katika tundu la simba.
But they went through.
Lakini walipitia.
And by faith the lion's mouth was shut.
Na kwa imani midomo ya simba ikafungwa.
By faith the flames of fire did not touch them.
Kwa imani miale ya moto haikuwagusa.
Even a single hair of their head, they did not burn it.
Hata pinda la nywele lao haikugusa.
Because God, the fourth man, showed up in the fire.
Kwa sababu Mungu mtu wa nne alionekana katika moto.
He showed up in the furnace. May the Lord show up in your fire.
Alionekana katika moto. Mungu akaonekana katika moto wako.
May the Lord show up in your fire.
Mungu akaonekana katika moto wako.
May the Lord show up in your furnace.
Mungu akaonekana katika maisha yako.
He is the fourth man.
Yeye ni mtu wa nne.
His character is a character of showing up and showing off.
Tabia yake. Ya tabia yake ni ya kuonekana na kuonekana.
Showing up and showing off.
Kuonekana na kujitokeza. Yes.
Showing up and showing off.
Anajionyesha na kujitokeza.
The character of your God.
Tabia ya Mungu wako.
Allow God to come in your hour of pain, in your hour of fire.
Mruhusu Mungu akaje katika masaa yako ya uchungu, katika lisaa lako la moto.
Let the fourth man appear.
Wacha mtu wa nne aonekane.
Let the fourth man appear.
Wacha mtu wa nne akaonekane.
Let him appear for your children. Let him appear for your situation.
Akaonekane kwa watoto wako. Akaonekane kwa hali yako.
It doesn't matter what report has been given.
Haijalishi ripoti umepewa.
The fourth man is looking that you endure in the presence of him.
Mtu wa nne anatazama. Yakaanza ukavumilia katika uwepo wake.
That you may endure in his presence.
Ukavumilia katika uwepo wake.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Somebody call on Jehovah now.
Mtu muite Yehova sasa.
Call on him right now.
Muite sasa.
Call on him right now.
Muite sasa.
He is able to deliver you.
Yeye anaweza kukomboa.
He is able to deliver on you.
Anaweza kukomboa.
Never give up on him. Never give up on God.
Usimkate tamaa. Usikate tamaa kwa Mungu.
Never give up on God.
Usikate tamaa kwa Mungu.
Never give up on God.
Usikate tamaa kwa Mungu.
Yes, your situation has gone from worse to worse.
Ndiyo hali yako imekuwa mbaya na mbaya.
But never give up on God.
Usikate tamaa.
Never give up on God. You have faith in you.
Usikate tamaa kwa Mungu. Una imani ndani mwako.
Jesus said even the faith as small as a seed of a mustard.
Yesu alisema ile imani ndogo kama mbegu ya haradali inaweza songesha milima.
He can move mountains. He can move mountains.
Unaweza songesha milima.
Right now you can move that mountain.
Sasa hivi unaweza songesha huo mlima.
You can move that situation.
Unaweza songesha hiyo hali.
You can move that financial challenge.
Unaweza songesha ile changamoto ya kifedha.
By remaining in that situation, being rooted in him, being rooted in him, God Is able to cause you to sprout again.
Inaonekana katika hali weka mizizi yako. Ukiweka mizizi Mungu anaweza kukusababisha ukaweze kuota tena.
He is the living water.
Yeye ni maji ya uzima.
He is the living water.
Yeye ni maji ya uzima.
Never give up on him.
Usikate tamaa ndani mwake.
Never give up on him. You can raise your voice and call on him.
Usikate tamaa ndani mwake. Unaweza inua sauti yako na unaweza ukamuita sana.
You can call on him right now. Never, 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 never give up on God.
Usiwahi kata tamaa kwa Mungu.
He is a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
He is able to deliver you.
Yeye anaweza kukomboa.
He's able to deliver you.
Anaweza kukomboa.
Ayarabadoshan.
Rakarabasanta rabashe.
Never give up on God. Never give up on God. Never give up on God. He is able to deliver you. Never give up on God. Never give up on God. Never give up on God. For He is able to deliver you. Never give up on God. Never give up on God. Never give up on God. He is able to deliver. Never, never give up on God. Never give up on, never give up on God. He's able, for He is able to deliver. Never give up on God. Never give up on God. Never, never, never. He's able to deliver. Never give up, never give up on God. Never give up on God. Never give up on God. He is able to deliver. Never give up on God. Never give up on God. Never, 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 never give up. Never give up on God. Never give up on God. Never, ever, never, ever. He's able. I will never ever give up on God. I will never ever give up on God. I will never ever give up on God. For He is able to deliver me. I will never ever give up on God. I will never ever give up on God. I will never ever give up on God. For He is able to deliver me. I will never ever give up on God. I will never ever give up on God. I will never ever give up on God. For He is able to deliver. Never ever give up. Never ever give up. Never give up on God. Maybe there was somebody there that was giving up on God.
Labda kulikuwa na mtu hapo alikuwa anakata tamaa kwa Mungu.
You are thinking, "Father, this fire is too much for me."
Unafikiria moto huu ni mkuu.
You're saying, "Father, this pain is too much for me.
Unasema, Baba, uchungu huu umenizidi.
It's like I am throwing in the towel."
Ni kama ninakata tamaa.
Faith and choices this morning.
Imani na kuchagua asubuhi ya leo.
Faith is able to give you confidence.
Imani inaweza kupa ujasiri.
You can choose to cause your faith to be active this morning
Unaweza chagua kufanya imani yako kutenda kazi asubuhi ya leo.
and enable you to get the reward of God Himself.
Nikakuwezesha kupata thawabu ya Mungu mwenyewe.
He is able to deliver you.
Yeye anaweza kukomboa.
In the fire, He was there.
Katika moto alikuwepo.
In the den of the lions, He was there.
Katika tundu la simba alikuwepo.
In the prison with Joseph, He was there.
Katika jela na Yusufu alikuwa.
In Potiphar's house, He was there with Joseph.
Katika nyumba ya Potifa alikuwa na Yusufu.
Never give up on Him.
Usikate tamaa.
Never give up on Him.
Usikate tamaa.
He's able to deliver you.
Yeye anaweza kukomboa.
He's able to deliver you.
Yeye anaweza kukomboa.
He's able to deliver you.
Yeye anaweza kukomboa.
Father, in Jesus' name, thank you for this morning.
Baba, kwa jina la Yesu, asante asubuhi ya leo.
We will never give up on you.
Hatutawahi kata tamaa kwako.
We choose faith and choices.
Tunachagua imani na machaguzi.
Choices that will keep us aligned to your word.
Uchaguzi ambao utatuweka tumesimama katika neno lako.
In the corporate world, oh Lord, when challenges arise, when conditions don't favor us, when we go through challenges in our marriages, when we go through challenges with our children, when we go through challenges as a nation, Lord, we choose endurance.
Katika maisha ya kisasa Bwana, wakati changamoto zinainuka, wakati hali hazikubaliani nasi, wakati tunapitia changamoto katika ndoa zetu, wakati tunapitia changamoto na watoto wetu, tunapopitia changamoto kama nchi, Bwana, tunachagua kuvumilia.
We choose to endure in faith because you have given us an assurance
Tunachagua kuvumilia katika imani, maana umetupa hakikisho
that, Lord, the greatest miracle
ya kwamba ushuhuda mkuu
is not just to escape, but to endure in your very presence.
si Si kwamba kutoka tu, lakini kuvumilia katika uwepo wako.
In your presence there is deliverance.
Katika uwepo wako kuna ukombozi.
In your presence there is restoration.
Katika uwepo wako kuna kurejeshwa.
In your presence there is healing.
Katika uwepo wako kuna uponyaji.
May we begin to experience healing of our hearts.
Tukaanza kuhisi uponyaji wa mioyo wako.
May we begin to experience restoration.
Tukaanza kuhisi kurejeshwa.
May we begin to experience elevation in areas where we lacked, in areas where we were mocked, in areas where we were ridiculed.
Tukaanza kuhisi kuinuliwa katika maeneo ambayo tumekosa, mahali ambapo tulichekelewa, mahali ambapo tulichekelewa.
Father, we receive the revelation of God
Baba, tunapokea kuinuliwa kwa Mungu,
that faith can have many outcomes.
ya kwamba imani itakuwa na matokeo mengi, mahali pa ushindi
A time for victory and a time of going through pain.
na nyakati za kupitia uchungu na kupitia kuvumilia na katika kuvumilia ya kwamba unatuletea ushindi.
And it is through perseverance and through endurance that you come through for us. Help us this morning, O Lord, in the name of Jesus Christ.
Tusaidie asubuhi hii Bwana, kwa jina la Yesu.
Father, thank you for your sons and daughters.
Baba, asante kwa wana na binti zako,
May you reach them at the point they are in.
kakutane nao katika hali waliomo,
May they be comforted.
wakaweze kufarijika, wakaweze kuponywa, wakaweze kurejeshwa kulingana na neno lako, kwa jina la Yesu.
May they be healed. May they be restored in accordance to your word. In the name of Jesus Christ. Maybe you are there and you're not born again.
Labda uko hapo na hujapookoka, imani hii haiwezi kutendea kazi
This faith cannot work for you unless you have received him that is a rewarder of those that seek him diligently.
ila umpokee yeye ambaye ni wa thawabu kwa wale wanaomtafuta katika moyo wa kweli.
You can make that choice this morning.
Unaweza fanya uamuzi huu asubuhi ya leo kumpokea katika moyo wako.
Receive him in your heart. Are you there and you're not born again?
Je, uko hapo na hujaokoka?
Would love to give you that opportunity.
Tungependa kukupa hiyo fursa.
You may be there and you went back.
Unaweza kuwa hapo na urejea nyuma.
You can come back today.
Unaweza rejea siku ya leo.
You can make that decision like the prodigal son.
Unaweza fanya uamuzi huo kama mwana mpotevu.
Don't give up on God.
Usikate tamaa kwa Mungu.
Don't give up on him.
Usikate tamaa kwake.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
We will never give up on you.
Tutawahi kata tamaa kwako.
Regardless of the challenges we go through.
Haijalishi changamoto tutakayopitia,
Regardless of the hardships we will go through.
licha hali ngumu tutakazopitia,
Regardless of the beatings our body will experience through sicknesses and diseases.
licha ya mapigo mili yetu itapitia kupitia maradhi na magonjwa, tunajua una uwezo wa kutukomboa.
We know that you are able to deliver us. But even if not, oh Lord, we still worship you.
Na hata kama sivyo, Bwana, sisi bado tutakuabudu, bado tutakusifu.
We still praise you. Although there will be no figs, though there will be no cows in the shed,
Hata kama hakutakuwa na mang'o, hapa kama hakutakuwa na ng'ombe katika
even so we will find our joy in God.
tutapata furaha yetu katika Bwana,
For the Lord has become our salvation.
ya kwamba Mungu amefanyika furaha yetu, kwa sababu Mungu amefanyika wimbo.
For the Lord has become our song. For the Lord has become our restoration.
Maana Mungu amefanyika urejesho wetu.
We will never give up on you.
Hatutakata tamaa kwako Bwana, kwa sababu wewe ni baba yetu.
For you are our Father. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Never give up on God. Never give up on God. Never give up on God. For he is able to deliver you. Never give up on God. Never give up on God. Never give up on God. For he is able to never give up. Never give up on Never give.
God. Never give up on God.
Never give up.
Never give up on God. For He's able to deliver you.
Never give up on God.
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 Never give up.
Never give up on God. For He's able to deliver you.
Never give up. Never give up on God. Never give up on God. Never give up on God. For he is able to deliver. Never give up on God. Never give up on God. Never give up. He is able. One more time. Never give up. Never give up on. Never give up on God. Never give up. Never ever give up.
Able to deliver you.
Father, we know you are able to deliver us.
Baba, tunajua una uwezo wa kutukomboa, na ndiposa tunachagua asubuhi ya leo kukuwa na imani, kukuwa na imani, na tukiwa na hakikisho katika Msingi thabiti ya kwamba hatutaweza kusongezwa
And that's why we choose this morning to have faith. To have faith. An assurance. A firm foundation that we cannot be moved despite the challenges and the storms.
licha ya changamoto na dhoruba.
You are holding us in your righteous right hand.
Unatushikilia katika mkono wako wa kuume.
Thank you for allowing every situation to come through us.
Asante kwa kuruhusu kila hali kutupitia.
We thank you that you will allow salvation and redemption to come as well in us.
Tunakushukuru maana pia utaruhusu wokovu na ukombozi kuja pia.
In your time, you make things beautiful.
Katika wakati wako unafanya kila kitu kipendeze.
And for that, we are grateful.
Na kwa hilo sisi tunashukuru.
And as we give to you this morning,
Na tunapokutolea asubuhi ya leo, tunatoa kwa imani.
we give by faith. We choose to give to you because we know you are a restorer.
Tunachagua kutoa kwako sababu tunajua wewe ni mrejeshi.
You will restore.
Wewe utarejesha.
You will furnish us.
Utaweza kutengeneza.
You will fulfill us.
Utaweza kututimiliza.
You will satisfy us.
Utaweza kututosheleza.
You will provide for us
Utaweza kutosheleza
every desire that we have in accordance to your will.
kila haja tuliyo nayo kulingana na mapenzi yako.
Therefore, we do not hold back our hands from giving unto you.
Kwa hivyo hatuweki mkono wetu nyuma kutolea wewe.
We give cheerfully.
Tunatoa kwa furaha.
We give by faith, knowing that this bread we cast in many waters,
Tunatoa kwa imani, tukijua mkate huu tunaweka kwa maji mengi na tutaweza kuvuna baada ya siku mingi.
we will find it after many days. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
We give with joy.
Tunatoa kwa furaha.
We give with gladness.
Tunatoa kwa furaha.
For you have rebuked the devourer on our behalf.
Maana umekemea mharibifu kwa niaba yetu.
And Lord, you have put an edge of protection round about us.
Na Mungu umeweka ua la ulinzi kutuzunguka.
Our health is protected of you.
Afya yetu imelindwa na wewe.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
We thank you and we bless you.
Tunakushukuru na tunakubariki.
In Jesus Christ's name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen and amen.
Amina na hata amina.
Amen and amen.
Amina na amina.
Amen and amen.
Amina na amina.
Hallelujah.
Haleluya.
May you find grace to endure.
Ukapata kupata neema ya kuvumilia.
Make the choice of going through it with God.
Ukafanya chaguo ya kuipitia ukiwa na Mungu.
Make a choice of going through it with faith.
Ukafanya chaguo ya kuipitia kwa imani.
It is an assurance of the promises of God.
Ni hakikisho ya ahadi za Mungu.
They are true.
Ziko hakika.
They are true.
Ni za kweli.
I say they are true.
Ninasema ni za kweli.
I say they are true.
Ninasema ni za kweli.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
The Lord bless you.
Mungu awabariki.
And the Lord cause his face to shine upon you.
Na Mungu asababishe uso wake ukang'ae juu yenu.
We are going to give our offerings
Tunaenda kutoa sadaka zetu
with a cheerful heart.
na moyo wenye furaha.
God loves a cheerful giver.
Mungu anapenda mwenye kutoa kwa furaha.
As you give, have faith that God is coming through for you.
Unapotoa, kuwa na imani ya kwamba Mungu anakupa ushindi.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
I began by saying God is faithful.
Nilitangulia kwa kusema Mungu ni mwaminifu.
Every mountain, every sea, every waters, they shake, they tremble at his name.
Kila mlima, kila bahari inatingika kwa kutaja kwa jina lake.
Amen.
Amina.